Nikikukosea na kubembeleza huku nacheka, wanikumbatia sura kifuani umeilaza, kumbe kwako moyoni unimanya kenga sudadu na mwezi bwana, kumbe kwako moyoni unimanya kenga sudadu na mwezi bwana.
Uongozi ni taa ing'aayo mbele ya mlengwa kabla hajafika na wala kabla hajawaza, ili kuweza kumwongoza kupita vizingiti asivyotarajia na alivyotarajia. Mafanikio yenye uhakika huchangiwa na uongozi wenye kujua nini kinahitajika na kwa wakati gani. Usishangae hili kabisa, kwani kwenye mziki wa Bongo Flava kuna mengi huyajui. Kuna wanaosimamia wasanii kwa malengo yao yasiyo na mfano.
Nafikiri ilikuwa ni mapenzi, kwa sababu ni mwanamke ndio anataka mimi kunidhamini, unajua? Kwenye kunidhamini, mimi nataka kazi, anafanya nataka mambo mengine na vitu ambavyo mimi hivyo si maindishagi sana.
Bado sura yangu inatazama muziki wa Bongo Flava ambao unazidi kukua kwa kasi barani Afrika na kufika angalau pale ambapo tulikuwa tunahitaji kufika kwa miaka mingi. Katika muziki wetu wa kizazi kipya, wasanii wengi wamekosa kutimiza ndoto zao kwa kukosa kuwa na uongozi au kikosi chenye maono ya kutimiza malengo yao, na wachache ambao wamebahatika kuwa na uongozi wameishia kuingia migogoro na wasimamizi wao wakitupiana lawama pasipokuwa na mwafaka. Ally Nipishe, msanii kutoka THT, alianza muziki mwaka 2005 na mwaka 2007 kujiunga na nyumba vipaji Tanzania THT, ambapo ndipo nyota yake ilianza kung'ara kwa kibao matata cha Mapito, na hivi sasa akitoa kibao chake Wanapepeta.
Hebu moyo wangu tulia kwa yote ulofanyiwa, usije ukalipizia, hii ndo dunia, usipoteze na imani ulonayo sasa, na sasa hivi mikasa, mikasa ya kwasa kwasa, itapita. Wanapepeta maneno, wanapepeta, kitu kama hicho.
Kama mmoja wa wasanii wa Tanzania, anadhani matatizo yanayojitokeza kwa miaka mingi kati ya wasanii na uongozi, sababu yake ni nini?
Mimi nafikiri mikataba Tanzania, kwa upande wa mikataba bado hatujajua maana ya mikataba. Unajua kwamba kitu kusaini mkataba kwa msanii au management inakusainisha msanii mkataba. Ally Nipishe amesaini mkataba na Papaa. Mkataba unajieleza, na mkataba sio unaniletea tu mkataba wewe ambao mimi sijui mkataba unasemaje. Kiingereza labda mimi sijui, umeandika Kiingereza. Labda umekaa tu bwana, mimi nipishe mimi kwenye percent fulani nitampa asilimia 5, mimi nitachukua asilimia 100. Unajua? Kwa lazima kwanza tukae chini tujue, na lazima mimi niwe na watu wangu. Yaani ni vitu kama hivyo. Lakini tatizo kwa upande wa hapa nazungumzia management sasa. Management ndio wako hivyo. Lakini bado nafikiria kwamba tumshukuru Mungu au tuombe Mungu kwa sisi wasanii tupate management ambayo inajua kwamba huyu namtegemea na mimi ananitegemea.
Tunagombana kwa sababu hatujuani. Inawezekana wasanii wetu na vikosi vyao vinavyowasimamia hawajui wanataka nini. Kosa ni la nani? Wasanii wanafahamu wanahitaji nini katika muziki wao, ndipo wanatafuta uongozi, au wanajua ni mtindo tu wa kisasa? Ally Nipishe yeye amepitia awamu tatu za uongozi mpaka kufikia kwa Papaa Misifa. Je, anajua nini kimempeleka huko?
Kwanza msanii kama msanii, kabla ya kupata management utakiwa ujue nini maana ya management. Siwezi kwenda kwa mtu ambaye sijui mifano, hana mifano. Kwa sababu mimi nina imani kwamba bosi sio mpaka awe na hela tuweza kuwa bosi. Bosi mipango. Kwa sababu Papaa ni mtu ambaye tangu mimi sijatoka THT wala sijui kama nitakuwa Ally Nipishe. Nilikuwa namsikia CV zake na wasanii wengine wakubwa ambao wametoka, kaka zangu wengine kwenye sanaa, wengine babu zangu wanamkubali kwamba jamaa anafanya hiki na hiki na hiki. So nilipopata nafasi ya kukutana naye na kuongea naye tukakubaliana. Yaani kwake mimi nahisi mpaka sasa hivi, kwa sababu hatuna muda mrefu sana, lakini kafanya vitu vikubwa kwangu.
Uongozi unaunganisha msanii, vyombo vya habari na jamii ambayo ndiyo mteja husika wa biashara hii inayoajiri vijana kila kukicha, yani muziki wa Bongo Flava. Miaka imebadilika kabisa. Wakati huu vijana hawataki tu maarufu, wanahitaji kujiajiri huko, kwani wameziona pesa nyingi zikimwagika kwa baadhi ya wasanii. Papaa Misifa yeye ni mmoja wa Tanzania ambao ametazama kwa jicho lingine na kuamua kujitosa kwenye mziki huu kwa kuwasimamia wanamuziki na kufanikiwa kuwatoa baadhi: Samuel Kweli, Diamond Platnumz, Rich Mavoko, Mr Blue, Kabaisa, Babylon Bees ni moja ya mazao aliyowazalisha ama kuyakuza. Ana uzoefu gani katika kazi hii?
Nimeanza mara kwanza kabisa, nilianza kabisa kabla sijampata Diamond, nilikuwa na Mr Blue, tumeenda naye kwa muda mrefu, nikamchukua JI, nikammanage kidogo, sio kwa muda mrefu, Lakini muda mfupi tena nikawa nimemchukua kwa mkataba rasmi Bwana Diamond Platnumz. Sasa hivi wanamuita kwa jina la maarufu, mimi wanamuita Diamond, lakini wakati ule tulikuwa tunamuita Nasibu, jina lake la nyumbani.
Siku zote hakuna kilinge kisichokuwa na wapinzani. Wapo wanaamini hawa ndio wanaharibu muziki na wapo wanaamini wanasaidia muziki wetu kukua. Papaa Misifa akiwa kwenye muziki huu kwa muda mrefu, akikumbana changamoto nyingi sana, ni mtu sahihi pia kuulizwa nini tatizo ya migogoro kati ya wasanii na uongozi.
Unajua katika matatizo ya kibinadamu si tu wasanii, sehemu yote mwanadamu kwenye mafanikio ndio kunapokuwa kunaleta mavurugu. Nilipogundua kwa nini, ndio maana sasa hivi nimeamua kujipanga upya kuweza kuwasimamia wasanii wapya, ili kwa kujua nilipotea wapi na nilikosea wapi. Na baada ya kugundua hilo nimeweza kujua sasa tufanye nini ili tuweze kusongesha. Haswa haswa mimi siko sana kwenye mapato, niko sana kwa kuongeza vipaji vyetu vya nchi yetu ya Tanzania.
Kama safari yetu ni moja katika mziki wa Bongo Flava, hatuna budi kujua na nani anachangia ugumu wa kazi ya kusimamia na mziki wa Bongo Flava kukua. Pengine ni kama ilivyo utamaduni wetu Tanzania, macho yetu ambayo ni vyombo vya habari ni chanzo au msanii. Ipi ni changamoto kwao mameneja?
Kwa maelewano ya kazi, mameneja tunaweza kuwa tuna matatizo yetu na wale vile vile wasanii wana matatizo yao makubwa. Na ndio maana wengi wengi ni hela zao, hawapendi kuwekeza kwa wasanii. Wanapenda kuwekeza kwenye mambo mengine kwa sababu hela wanawekeza, wanaona tunawekeza kwenye sauti tu. Hii sauti itatulipa vipi? Kumbe hawatazami, je, nchi yetu tuna utamaduni wetu. Ili tuweze kuikuza nchi yetu, maana yake tuwekeze na kwa wengi wana hela zao lakini wanashindwa kuwekeza kwa sababu wasanii na wao wanakosa heshima kuheshimu wale wanaowekeza. Kwa kiasi kikubwa inafikia kipindi sasa mpaka wawekezaji wanakuwa wadogo kwa sababu ya tabia za wasanii wengineo wasiowezekana kuingia kwenye pombe kali.
Safari zikiwa nyingi hupunguza fungu kubwa la baraka, kwani kila uendako hufanya nusu ili uwahi safari nyingine. Lakini hakuna mahala mguu utaenda bila kurudi na habari. Mizunguko yote hii ya Papaa Misifa kwa kuwasimamia wasanii wakubwa, kuna mahali alitua akatambua kuwa anafanya kazi haswa. Sehemu hii ni hipi mpaka ikamfanya atulie tena na mwishowe kugeuka tena kwa hali nipishe kuweza kumuongoza safari ya mafanikio akishirikiana na meneja Kesi ili kufikia malengo ya kijana wa Kitanzania hali anayotamani.
Sana najivunia kumtoa Diamond kufika kwenye piki mpaka mataifa yote wanamjua, hata mpaka rais anamjua, anaweza kumuita kwa wakati wote, na Watanzania wote wanajivunia kwa chombo hicho nilichoweza kukipeperusha mpaka hivi sasa Tanzania inafanya vizuri.
Raha ya uso wa tabasamu ni habari njema. Furaha ya mpambanaji ni kudhihirisha kile kilicho ndani ya moyo wake kwa miaka mingi, si kingine ni kufanya vizuri. Wasanii wengi wanatamani kufika mbali, lakini hawajajijua. Ni wakati sasa wa kutafakuri na kukaa chini na uongozi wao kufanya kazi kiweledi zaidi. Mimi ni The International Striker of Tanzania Republican Animal Striker of Mchopa, jarida la michezo Mlimani TV, elimu kwanza.
Mawazo kina yametawala kichwa changu, ila uwezo sina kulitazama jicho langu. Sina nukta mimi katika mapenzi yangu, wala sina koma kula.